Mchezo wa namna gani kwenye hili eneo?
Yeah, ukitazama Yanga ambao ni wenyeji kwenye hii mechi, kwa asilimia kubwa wamekuwa na ubora katika maeneo yote, licha ya kuwa na wao mistake za hapa na pale kwenye defenders wao wana changamoto, lakini changamoto hizo wanazipata kutokana na mpinzani wa aina gani? Je, ni Simba au MC Alger na wengine? Unakuja kuangalia kwamba Young Africans imekuwa na utajiri mkubwa wa kuweza kufunga magoli, utajiri huo ambao Simba Sports Club kwao hawana, si ndio? Kwenye eneo la ufungaji Young Africans inawapa nafasi kubwa ya kuwa na ubora katika eneo hilo, kwa sababu wana utajiri wa watu wengi katika eneo hilo. Eneo la midfielders wao kwa asilimia kubwa wamekuwa na ubora mkubwa, kwa maana kwamba Dr. Khalid Aucho mmoja kati ya midfielders ambao wamekuwa na ubora mkubwa wa kuifanya timu aidha kujilinda kwa ubora na kuwa director wa mashambulizi yote. Unanipata vizuri? Lakini director namba moja ni Djigui Diarra. Katika miaka yote tangu yuko Young Africans kwenye dabi zote, mbali na kwamba zipo ambazo ameruhusu magoli, lakini unaona ubora au ushindi wa 50% kwa Yanga unaanzia kwa golikipa Djigui Diarra. Hii ni tofauti na namna ambavyo upande wa Simba ulivyo. Ukitazama kiufundi kwa Simba, ni timu ambayo kama inakutana na opponent ambaye anaruhusu pressure, Simba ni rahisi sana kufanya makosa zaidi kuliko Yanga kwenye eneo zima la kujilinda. Ni rahisi sana kufanya makosa kwenye eneo zima la kujilinda tofauti na Young Africans. Hii timu ndio pekee ambayo inaongoza mpaka dakika kujifunga magoli mawili ligi kuu. Hii timu pekee ambayo madefenders wake wameonekana kufanya makosa katika mashindano ya kimataifa. Uongo kweli? Yaani pressing kwa kubwa tu, mistake dakika mbili. Licha ya kuwa na kili wazi kwamba Simba eneo zima la golikipa wanaye golikipa bora sana. Siwezi kulipinga hilo kivyo vyote vile.
Wanamzidi Djigui Diarra kwa sasa.
Kitakwimu mpaka hivi sasa Djigui Diarra ameachwa, kwa maana kwamba clean sheet za Musa Kamara ni nyingi, lakini haimaanishi kwamba Djigui Diarra ni kipa mbovu. No. Golikipa bora nchini Tanzania namba moja ni Djigui Diarra. Yaani siwezi kumpuuzia au kumpotezea heshima. Hapana. Unanipata vizuri? Licha ya kuwa msimu huu amekuwa na mistake, yes, ambazo anazo, lakini clean sheet ni kweli amezidiwa. Kuna wakati unaweza kuwa na clean sheet nyingi lakini sio bora. Sasa ni mapema kusema leo Djigui Diarra ni golikipa wa kawaida, kwa sababu ambacho amekifanya kwenye nchi hii ni zaidi ya Musa Kamara ambaye ndio msimu wake wa kwanza. Sasa eneo lile nishalimaliza, hakuna doubt. Eneo zima la midfielders kwa Fabrice Luamba Ngoma na Sheikh Yusuf Kagoma, kiukweli wamekuwa na ubora, lakini mistake kubwa ni za kufanya madhambi sana wanaporuhusu pressure ya mpinzani kupita eneo lile la kati. Utakuja kuona Kagoma, yes, anakaba, anakwenda mazima, mwisho wa siku anaweza kuigharimu timu kwa maana kwamba kupata kadi. Ni mashaka yangu makubwa. Kama game itakuwa na pressing kubwa sana, ninaona kabisa kwamba kwenye eneo lile kunaweza kuwa kuna changamoto kubwa sana. Mfano, kama Arajiga angekuwa yuko vyema 100%, Fabrice Luamba Ngoma mechi ya kosa ilikuwa naikosa. Sawa? Kwenye mechi ya Simba na Azam, kama Arajiga angekuwa 100%, maana mimi nimpa kwenye 10, nimpa 9 ya 10, angemaliza 100, Ngoma alikuwa anakula umeme. Alikichafua sana negative kati. Na mwamuzi inawezekana alijua kabisa mbele kuna dabi, hawa watu wana mtu mwingine nje kule, atacheza nani? Unanipata vizuri? Kwa sababu leo ukiangalia Kagoma ukimweka na Mavambo akutane na Young Africans, goli nyingi. Kwa sababu shida Mavambo ana shida kwenda kukaba, ana shida kupiga pasi elekezi, ana uwezo wa kupiga square pasi tu za pembeni, lakini ubora wa kupiga deep pass, unajua moja kati ya sababu ambayo imesababisha hata kama ni mapungufu ya waamuzi wanapokutana kwenye mechi za Simba, ambaye anasababisha mifaulo ya penalty kupiga pasi deep elekezi ni Fabrice Ngoma. Yaani Ngoma anajua kupiga pasi chonganishi. Mwisho wa siku waamuzi muda wote wanaleta penalty, ngwa Simba kapata penalty. Sasa ukimkosa mtu wa aina ile ni shida. Lakini ukweli usiopingika, midfielders wa Simba kwenye eneo lile wanajitahidi kwa sehemu vizuri kabisa.
Vizuri mno. Na kama Simba ingempata defensive midfielders ambaye anafika kwa wakati. Unajua shida ya namba 6, amini sifa yake cha kwanza ufike kwa wakati kwenye kukaba gepu. Yaani unakuwa unacheza sana mchezaji ambaye amepata kadi ya njano. Sifa ya mchezaji ambaye amepata kadi ya njano ni kuwahi kwenye matukio, yeye ndo afanyiwe faulo. Sasa kama pressing ya Yanga ikiwa iko bora zaidi, unamuonaje Sheka Yusufu Kagoma? Unamuonaje Ngoma? Unaipata vizuri? Sisemi kwamba ni midfielders ambao wa kawaida, no, wanajitahidi kwa ubora wao. Hilo ni kwenye zima la midfielders wa Simba. Kama akikutana na pressing ya hali ya juu, cha kwanza wakipitwa wale, kwa sababu Abdulrazak Hamza yes ni mtulivu kwenye kufanya maamuzi, ila spidi yake ndogo. Unaipata vizuri? Mechi zote ambazo alikuwa anacheza Henock Inonga pamoja na Joash Ochieng Onyango walikuwa wanaelekezana. Shida ya Simba ambayo kuna muda inawagharimu, kama wanashambuliwa, wakipigwa transitional attack, anakuwa hayupo wa kumwelekeza mwenzie, nenda kamalize, mimi nakuja kumalizia, kaanze kazi, mimi nipo. Ndio ile goli la Feitoto lile. Simba wanashambulia, Feitoto kachungulia, kapiga nyuma yao. Baada ya pale hakuna mtu ambaye alijua kabisa sasa hapa nani namba 4 yuko juu, mimi namba 5 nikae nyuma kumaliza Zidane asiende popote. Unanipata ninachosema? Bahati nzuri kwa sababu Zidane alifunga. Maana kama singefunga pale ilikuwa ni Musa Kamara kadi nyekundu. Kwa sababu ilikuwa ni alicheza mchezo hatarishi, alinyanyua meno yote kwa Zidane Sereri. Unanipata vizuri? Lakini kiufundi issue zima ya attack midfielders wa Simba. Simba kama wangeenda mbali zaidi, wangempata mtu sahihi ambaye anacheza winga, ambaye anafunga magoli. Kibu Dennis ilikuwa ni kwa heri. Unanipata vizuri? Kibu anaisaidia Simba kwenye eneo zima la kushambulia, sawa. Lakini eneo ambalo anacheza, hata kama anaisaidia Simba, duniani kote mawingo na wanafunga sana. Sasa sijajua yeye nini kimemkuta. Unanipata vizuri? Kwa sababu ilibidi tuone kwenye mechi takribani 40 tuone Kibu Dennis ana goli hata 8 ya 20 au ngapi kwa eneo analocheza. Unanipata vizuri? Ndio maana nikasema Simba mbali na kumfanya Kibu Dennis kumsifia, lakini bado ni anguko. Kwa sababu moja kati ya hasara ndani ya Simba ni kutokana na Kibu Dennis kutofunga. Kuna mechi ambazo yeye kama attack midfielder lazima afunge aisaidie timu. Unanipata vizuri? Huwezi kunielewa kama mfia timu. Unanipata vizuri?
Kwa maana hiyo Ambokile, kabla hujataka kwenda mbali sana, unataka kuizungumzia Simba kwenye eneo la defensive midfield, hawana natural number 6 box to box midfield.
Namba 6 mwenye quality ya kufika kwa wakati kwenye matukio bado ni changamoto. Yaani kukava kwenye space bado utaona Simba wanamisi mtu mmoja kwa aitwa Flaga Vieira. Flaga Vieira mkata umeme au Tadeo Lwanga, hicha kwa anacheza alafu sana. Lakini kufika kwenye nafasi kwa wakati. Wasubuhi utaona lugha gonga na tarehe 8. Sio mbali.
Tasikia GSM GSM.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo sasa kwenye attacking huko bado kuna changamoto kwa Simba. Ndio maana naendelea kusema kila siku Simba wanatakiwa kuombea sana safu ya ushambuliaji wao kuwa na siku nzuri kazini kwenye mechi na Yanga au kwenye mechi ambazo zimebakia hizi, ili waweze kutimiza lengo lao ambalo kama ni kweli wanaotaka ubingwa au wanajenga timu. Kwa sababu bado ukiangalia Ateba ni 50 kwa 50. Mshambuliaji ambaye amekosa magoli mengi mpaka dakika hii ni Leonel Ateba. Magoli mengi sana amekosa. Sasa ni eneo ambalo lina shida kwa Simba Sports Club tofauti na kwa Young Africans. Leo Yanga ukimchukua mtu mmoja, mchango wako wa magoli na assist ana 17.
Prince Dube.
Unaelewa vizuri? Anayemfuatia si Mzinze sijui. Bado siku na Pacome Zouzoua. Msiba huo ukigusa wale wenye 4 4 3 5 ngapi wako wa kutosha. Wewe kwako nao wangapi? Ukiondoa kujifunga la Chasambi na Kevin Kijili ambaye hatujui yuko wapi. Si unaelewa vizuri? Wewe kwako hao wenye mbili mbili unao wangapi? Maana ukimtoa Ateba, ukimtoa Jean Charles Ahoua, unamkuta Kapombe. Shabasi na goli ngapi? Unamkuta ndio huyo nani Ngoma na goli 2 sijui. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona bado hakuna uwiano wa usawa licha kuwa hii ni dabi. Dabi ya mechi 4 imekuwa na mwenyewe Young Africans. Sawa? Tunasubiri dabi hii.
Ambayo bado ukiangalia kwenye makaratasi bado inayo Yanga Afrika. Kwa wakuja kuprove wrong kwamba dabi haina mwenyewe ni wanalunyasi Simba Sports Club. Ni mechi tamu sana. Lakini kikubwa niseme hii mechi naendelea kuomba sana kwamba mwamuzi awe Arajiga. Hii mechi ni maombi yangu makubwa sana, ili Watanzania, ili washabiki, ili waliolipia vingamuzi waone uhondo na utamu wa kandanda. Hii mechi achezeshe Arajiga. Hii mechi achezeshe Arajiga. Lakini kuwashinda sana kamati ya waamuzi, wampe Etugu Bei Ramadhani Kayoko.
Arudie tena kwenye tena, afungiwe tena.
Acheze ndio. Achezeshe. Yes. Afungiwe wapi? Mbona achezesha mechi mpaka dakika hii?
Wakasema kutakuwa hakuna amani.
Amani ya wapi? Amani ya wapi? Kwa sababu unajua kuna muda yani hata wewe na mwamuzi bora vipi, kama huna timu bora utafungwa tu. Wanipata vizuri? Kwa hiyo mimi ninachoombea mwamuzi namba 1 Arajiga, hii mechi inamuhusu hii mechi. Ili tusiingie kwenye aibu ya ligi yetu ya 4. Hii mechi inabidi achezeshe Arajiga, tupate heshima ya boli. Licha kuwa naye ni binadamu, lakini ukiangalia una enjoy namna ambavyo Arajiga anavyofanya maamuzi yake. Unaona? Mfano mechi iliyopita Azam wao Simba alikuwa anaamini penalty tu kama tatu hivi. Mwamuzi akasema she, cheza ni mpira, acheni utoto. Iko namna. Natamani sana Arajiga mechi hii aweze kuwa mwamuzi.
Shukrani sana Ambokile.
Pamoja.